Bana, dakika 90 zimemalizika uwanja wa KMC, bao 6 kwa Young Africans, 1 kwa Ken Gold. Ramovic hakuwa sehemu ya benchi la ufundi, ile gusa achia imeendelea kuachiwa kwa Ken Gold. Umetazamaje game ya leo?
Game nimeitazama, game nzuri, game nimecheza, lakini Ken Gold haina hadhi ya kucheza ligi ya Tanzania.
Kwa nini?
Haijawahi kutokea timu katika ligi ya Tanzania, timu inayoshika mkia mechi za raundi ya kwanza zinaisha na mechi ana mechi mbili saizi raundi ya pili, halafu ana pointi ngapi? Ana pointi 6.
Pointi 6.
Yeah, ambapo pointi 6 tafsiri yake alishinda mchezo mmoja, amesali mechi tatu, zilizobaki zote kafanya nini?
Fungwa.
Kafungwa. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo sisi tunaojua mipira, Ken Gold ni timu ambaye haina hadhi ya kucheza ligi kuu. Hata ligi daraja ya kwanza atakiwa icheze Ken Gold.
Yaani kwa nini unaivua kiasi hicho na ipo ligi kuu soka Tanzania bara, na wao wamezungumza kwamba wanachohitaji kwa hivi sasa ni kuibakiza timu ligi kuu soka Tanzania bara?
Hawezi kuibakisha timu kwa sababu wewe angalia mahesabu unaokupa. Unacheza mechi raundi ya kwanza unacheza mechi ngapi?
15.
15, unashinda, unatoa sare mechi 2. Si ndio? Unafungwa mechi zote unashinda mmoja. Yaani Ken Gold kwa mahesabu yote aliyocheza ni timu dhaifu haijawahi kutokea kwenye ligi kuu. Ni timu inadhalilisha ligi.
Kwa lugha nyingine Ken Gold ndo wagawa utamu.
Inadhalilisha ligi. Yaani wewe usipopata pointi 6 kwa Ken Gold kajitafakari. Yaani usipopata pointi 6 kwa Ken Gold, yani ujitafakari.
Lakini Ken Gold hawa na wale ambao Young Africans walikutana nao kule Mbeya tofauti yake ni nini? Mbona kama kule walionyesha mchezo mgumu kuliko hapa?
Ken Gold alikuwa na alikuwa anaamua kucheza ligi. Unajua kuna timu inaweza ikawa na hamu ya kucheza ligi. Kwa hiyo kipindi kile kwa wanajituma wachezaji kwa sababu kwa anaamua kucheza nini? Ligi. Kwa hiyo sasa shenga kwenye ligi, wao ndio uwezo wao unaoona mpaka sasa hivi. Ni timu ambayo inagawa utamu kwa kila timu. Na ndio maana ikikutana na timu kubwa kama hivi inapigwa goli 6. Ila all is well, kuna kitu nimekipenda kwa Ken Gold, goli alilolifunga Ken Gold ni bonge la goli.
Pia.
Limenivutia, ni limefuta thamani ya magoli yote 6 ya Yanga alofungwa.
We Mandala dharau tena.
Bonge la goli, Diarra kafungwa bonge la goli. Yaani imetoa thamani ya ushindi wa Yanga wote. Goli katikati ya uwanja, katikati ya uwanja. Yaani mtu kapiga kule katikati ya uwanja, bonge la goli. Kwa hiyo ile thamani ya ushindi wote imetolewa na lile goli. Hapo ndio sifa anapoipa Ken Gold.
Yaani goli za kina Dube
Hamna magoli kama lile. Ile goli la Ken Gold umeliangalia. Tafuta kwenye ligi kwa utalikuta goli kama lile. Sachi. Nakupa kazi ka sachi ile goli alofungwa leo Diarra katikati ya uwanja. Sachi. Hakuna goli kama lile. Na bodi ya ligi ikishindwa kutoa tuzo kwa goli lile, tutakuwa tuna wasiwasi nayo.
Yaani ile goli ipewe tuzo.
Ndio goli pekee Diarra akafungwa la kudhalilishwa. Goli la kudhalilishwa lile goli katikati ya uwanja. Hapa katikati. Imetumwa kule ndefu. Ile goli kama utapata muda kalireview mara kwa mara uliangalie ndio utajua mimi namaanisha nini.
Kwamba linafaa kuwa goli bora.
Sio goli bora, ni goli kubwa, goli bora, na ndio timu ya kwanza Yanga kufungwa goli la dharau. Msimu huu wote Yanga amefungwa goli la dharau, yani Yanga imezalilishwa.
Bana, kama nilivyozungumza awali kwenye utangulizi kwamba Young Africans imecheza lakini Ramovic hayupo kwenye benchi la ufundi, kasimama Mwalini. Niambie vile ambavyo ulipokea taarifa ya Yanga kufikia makubaliano ya pande zote mbili kuachana na Sead Ramovic.
Mimi sijashtuka. Na nyinyi nishawahi kuambia kwamba huyu Side hawezi kusiagwa akamaliza ligi, lazima aondoke. Kwa nini tuliongea vile? Tuliongea kwa sababu sisi tunaangalia aina za makocha. Kuna kitu mimi nakuongea kama si lazima ukijue. Kuna tafsiri na kupeni. Ukikaa uwanjani angalia, ukimuona kocha timu inashinda anashangilia kumpita shabiki, huyo sio kocha.
Kwa nini kaka?
Narudia, ukiwa uwanjani mchunguze kocha.
Kwa nini?
Ukiona timu inapata goli, kocha anashangilia anakimbia uwanja wote, hapo hamna kocha. Mfano hata sisi Simba tulikuwa na kocha design hiyo. Yule kocha mfupi anaitwa nani yule?
Yule Mbrazil
Yule Mbrazili. Ilikopo Simba ikishinda anakimbia na anashabikia kutushinda sisi.
Roberto Orviel.
Kwa hiyo ndio kocha Yanga aliondoka. Nilivyomuona vile tu mara kwanza nikasema kocha hawezi kudumu. Na kitu msiokijua, mmeletewa siasa.
Kivipi? Siasa zipi ambazo wameletea?
Yanga amewaleteni nyinyi siasa. Yule kocha akupata timu wala ama timu inayomtaka. Yanga amemfukuza yule kocha.
Kwamba CR Belouizdad hawamhitaji Ramovic.
Na kuna sababu Yanga kumfukuza yule kocha, sababu ipo.
Zipi?
Utakuwa ukutana na watu kama sisi wenye siku nyingi.
Wewe unajua sababu ya kuondoka?
Sababu ipo.
Una sababu
Wachezaji wanakosa furaha.
Kama hujui Pacome mpaka sasa hivi hajasaini mkataba kwa ajili ya yule kocha.
Kwa nini?
Kocha ananyanyasa wachezaji. Chama kaandika barua kuondoka. Azizi kaandika barua kuondoka. Pacome kaandika barua kuondoka. Wangapi nakutajia hesabu? Wote za 98 automatic.
Unatupanga wewe.
Na kupanga ni kweli. Hiyo ndio sababu. Kwa hiyo uongozi wangu umeangalia tubaki na kocha, wachezaji waondoke. Kwa hiyo ilibidi wakae kikao cha muda mrefu wakubaliane pande zote mbili. Kama unabisha utakuja kuniambia fuatilia, kama Belouizdad utakuja kumtambulisha yule kocha.
Eh bana, bao 6 hapa zimefungwa. Kesho mnyama yupo Manyara na Fountain Gate. Nini ambacho unakihitaji kutoka kwa wekundu wa Msimbazi?
Yanga kama kawaida yao wanaanza kuweka tu status picha hii. Kama kawaida.
Yaani kileleni wame saa 24.
Status kileleni ukae. Hii status tu. Yaani wanakaa mwisho kesho saa 10 na dakika ngapi washatoka. Move. Yaani si kama kawaida yetu. Yaani Yanga kama bajaji imekaa mbele, si greda tunakuja. Akikaa mbele pisha. Yaani tunaambia tu pisha. Yaani kama status. Mwanzo mwisho. Wewe hatuna huruma msimu.
Simba.
Msimu huu hatuna huruma. Yaani msimu hatuna wema, tuna ubaya.
Haiogopeshi. Ramovic ameondoka na bado Yanga inaendelea kuwa na moto ule ule.
Jeff, nisikilize Jeff. Mwana Simba wote msimu huu kwenye mioyo yetu hatuna moyo wa huruma au hatuna wema kwenye mioyo yetu. Tuna mioyo ya ubaya tu. Na kutaka kutuona sisi wabaya iguse Simba. Hatuatishi. Huu msimu tuna ubaya, hatuna wema hata mara moja. Yaani wewe ukiigusa Simba umechezea. Ukikaa pale juu umetucharua. Sikakaa juu leo, katucharua, kesho utaona kiama.
Kwa Fountain.
Utaona kiama kesho. Kesho wewe utaona nini kiama. Naomba bodi ya ligi na TFF hili swala silifumbie macho.
Alipi?
Yanga kufanya ubakaji wa makocha, wanaendeleza desturi yao kubaka makocha. Kocha KMC alimbaka. KMC na kocha hao wameenda wamemtambulisha na mkataba na KMC wakambaka. Kocha Singida na mkataba na Singida amembaka tena anamtambulisha. Bodi ya ligi fuatilia hili swala. Mama tunafumbia macho, wanadhalilisha mpira wetu.
Wanafahamiana kile kinachoendelea.
Singida asingetoa taarifa kwa umma. Singida asingetoa taarifa kwa nani? Kwa umma. Kama alikaa mezani na kukubaliana, Singida asingetoa taarifa kwa umma. Kwa hiyo lazima Yanga afuatilie hili swala. Yaani uongozi wa TFF afuatilie hili swala na Yanga wahukumiwe.
Kesho hamna ngapi kesho? Hamna ngapi?
Sisi tunapiga tu, si hamna ngapi Simba? Simba hamna ngapi? Ateba kazi yake nini?
Kufunga.
Mkwala kazi yake nini?
Kucheza.
Unabadilisha Kiswahili.
Sio wanacheza mpira.
Kitaalamu sasa hapo tunaenda, tunaingia dipu kidogo. Huyu mmoja anacheza kama winga, anacheza pembeni, huyu anacheza namba 9 pale juu. Zinapigwa ball position.
Kesho hiyo.
Hiyo kesho hiyo.
Ball position.
Yaani sisi ukikaa juu umetutia hasira. Juu ukikaa umetutia hasira, tunakufanya vibaya.
Eh bana Mandala, tutunze maneno ya akiba alafu kesho tutajua kitakachojiri.
Tutakutana, tupo.
Shukran sana.
Nashukuru.